Misukosuko imekumba shule kadhaa humu nchini na kumekuwa na visa vya moto shuleni vilivyosababisha baadhi ya shule kufungwa na baadhi ya wanafunzi kukamatwa. Tangu mwanzo wa muhula wa pili mwezi uliopita, zaidi ya wanafunzi 40 wamekamatwa na kushtakiwa kwa kuchoma shule. Kulingana na mapendekezo ya Wizara ya Elimu, mwanafunzi wa shule ya upili anatarajiwa kuwa na miaka kati ya 14 hadi 18. Je, iwapo mwanafunzi mwenye umri wa chini ya miaka 18 anapatikana na hatia ya kuchoma shule, atahukumiwa kama mtu mzima?
When convicting a child, and a child is a person who has not attained the age of the majority, the custodial sentence is the least punishment they can get. Because essentially, putting the child in custody together with other people, other persons who attained the age of majority, will be prejudicial to the child.
Kulingana na Paul Macharia ambaye ni wakili katika kampuni ya mawakili ya Musyoki Mogaka, kesi za wanafunzi na hasa mtu yeyote ambaye hajafikisha umri wa miaka 18 zimekuwa ni changamoto. Sheria inampa mwanafunzi huyo uhuru wa kupewa dhamana huku hukumu ikiwa jambo la mwisho kabisa.
There are many other conditions. There is a punishment, there is fine, there is the custody we are talking about, there is the probation report, there is the probation sentences. If the court has to convict you and has to put you in custody, that is the least the children's court can give.
Kufuatia changamoto zinazokumba idara ya mahakama hasa mahakama ya watoto kama ukosefu wa majaji na hata ukosefu wa mikakati mwafaka, kesi hizo huchukua muda mrefu zaidi ya miaka 12 inayopendekezwa. Muda huo husababisha washukiwa kuhukumiwa kama watu wazima, kwani kesi inapomalizwa aghalabu mshukiwa amefikisha miaka 18 au zaidi.
As at the time of commission, you are a child. As at the time of conviction, you are an adult. So the court will take you to the prison where the adults are, because it cannot, the court cannot take in consideration, I mean, the court cannot define how long are you going to take through the process.
Kulingana na sheria ya Kenya, mtu yeyote ambaye amechoma kwa makusudi jengo lolote liwe limekamilika au la, chombo chochote kiwe kimekamilika au la, ana hatia ya kosa na atawajibikia kwa kifungo cha maisha.
It was burnt in 2016.
Kulingana na sheria, kosa la uchomaji hupewa hukumu ya maisha, kosa la kujaribu kuchoma jengo huhukumiwa miaka 14, uharibifu wa mali miaka 5, huku njama ya kutenda kosa likiadhibiwa na kifungo cha miaka 7.
It is not a good thing for them to engage in those activities, because it is going to taint their image, not now, but forever.
Matokeo ya kesi vile vile huenda yakaathiri maisha ya usoni ya mwanafunzi, ikiwa ni pamoja na kunyimwa cheti cha mwenendo mzuri na kusafiri nje ya nchi.
That is a record that's going to be there, and it's going to affect all the future interactions that you are going to have. So if at all they think it is not a big punishment, it is a misleading on their part.
Jiji na Magundu, K24, saa 1.
The advantage with it is, no matter where they are,